Mambo yote ya dunia na
Bwana Mungu nashangaa kabisa
Nikitazama kama vilivyo
nyota hizo,
nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe, niki
Tembea pote duniani, ndege huimba na wasikia,
milima nayo,
milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie
jinsi wewe,
jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
jinsi wewe. Ukiwa umeinua mikono yako, hebu tarajia jambo kutoka Mungu. Uwe na tarajio toka Mungu wako. Uwe na tarajio. Maana yamesema heri wenye kiu na heri wenye njaa. Una njaa ya nini wewe? Una kiu ya nini? Yeye amewaita heri. Ora bashorobo satarabokote. Tarajia. Usiende mbele za Bwana bila matarajio. Maana Mungu huyaangalia matarajio ya moyo. Huangalia sana matarajio ya moyo. Kupitia matarajio ya moyo wako ndio anayeshughulika nayo. Haangalii, hashughuliki na maumivu yako, anashughulika na matarajio yako. Hahangaiki na magumu yako, anahangaika na matamanio yako. Ndicho anachoshughulika nacho. Maana anajua akishughulika na matarajio yako, maumivu yako yameisha. Akishughulika na kiu yako, anajua machungu yako yameisha. Oh, haleluya. Haleluya. Horiba shanterererererererebo santu. Haleluya, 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 haleluya. Landere borobo setererere. Haleluya, haleluya, haleluya.
Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse
Uniguse tena,
uniguse, niguse Baba, niguse.
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse,
Haleluya. Uniguse, niguse Baba, niguse.
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse,
Ninataka kushangilia, ninataka kushangilia. Oria mama mama, baba baba, niguse Yesu.
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse,
O Yesu wangu, o ninaomba Baba Baba, sema tena Yesu.
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, uniguse,
Nyosha mkono wako kwangu Yesu. Nyosha mkono wako Baba. Baba Baba, safari ni ndefu Yesu, nataka niguswe na wewe.
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse,
Nishike mkono Baba, nishike mkono Baba. Safari yangu ni ndefu, sijapita njia hiyo ya uzima, ni wewe unaniongoza.
niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba, uniguse tena, niguse.
Njia ile imesonga, ina machungu mengi na magumu mengi Yesu. Yesu, haleluya, haleluya. Unaijua njia, unaijua njia, unaijua njia, unaijua njia. Sema na mimi Baba, sema na mimi we, niite jina langu nitaitika. Sema na mimi Baba, sema na mimi wewe, niite jina langu nitaitika.
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu nitaitika.
Sema na mimi, niite jina langu we sema nami,
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu nitaitika.
usininyamazie Yesu. Sema nami Yesu, sema nami, sema nami, sema nami.
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu nitaitika.
Japokuwa nimekuwa na kiburi, nimekuwa mvivu, nimekuwa mdhaifu, sema nami, sema nami, sema nami, sema nami.
Sema na mimi Bwana, Sema na mimi, niite jina langu, nitaitika.
Wo, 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 wo. Ulisema na Musa wakati ule, ulisema na Ibrahimu wakati wake, ulisema na Yusufu wakati wake, ulisema na Danieli wakati wake, ulisema na Isaya wakati wake, ukasema na Daudi wakati wake. Sema nami leo, sema nami, sema nami, sema nami. Sema, sema nitasikia. Sema, sema nitasikia. Sema Baba, Baba, sema nami, sema nami. Wengine wanaongea na ng'ombe zao, wengine wanaongea na mifugo yao, wengine wanaongea na majumba yao, wengine wanasema juu ya mali zao, lakini mimi nitasema juu yako Baba. Sema nami we, nitasikia.
Bwana, sema na mimi, niite jina langu, nitaitika.
We sema nami
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu, nitaitika.
Oh, sema nami wewe sema nami
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu, nitaitika.
Baba. Oh, haleluya. Wewe sema nami
Sema na mimi Bwana, sema na mimi,
Oh, haleluya.
niite jina langu, nitaitika.
Wewe sema nami
Sema na mimi Bwana, sema na mimi,
Oh, haleluya.
niite jina langu, nitaitika.
Unalijua jina langu Yesu. Unajua kuzaliwa kwangu, hata nikiwa tumboni mwa mama unajua. Unajua madhaifu yangu, unajua maovu yangu, unajua upumbavu wangu, unajua. Unanijua vema Baba. Sema nami.
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu, nitaitika.
Tarajia, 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 ni siku yako ya matarajio.
Sema na mimi Bwana, sema na mimi, niite jina langu, nitaitika.
Oh. Tarajia leo.
Sema na mimi Bwana, sema na mimi,
Leo ni siku yako.
niite jina langu, nitaitika.
Leo ni siku yangu, ni siku yangu, ni siku yangu. Tarajia neno, tarajia neno. Tarajia la kwako leo. Naomba kanisa lote tusimame. Haleluya. Simama kwenye uwepo wa Mungu. Hebu muinulie mikono yako, pigie vigeregere na shangwe. Mwaka huu Mungu ametupa tuwe na mwaka wa mashangilio in advance. Kabla hujashangilia yale yanayokuja, anakuambia shangilia kabisa. Maana yanayekuja ni mema mbele yako.
Nakwambia hivi, walishaandaa mishikaki yako na jiko la mkaa lilishaandaliwa, wakijua mwaka unaofuata ulikuwa ni mwaka wao wa chapati, wewe uliwe na chapati. Lakini nakwambia hivi, wakangojelea wakasema, aisee, gari limemkosa. Wakaandaa kila kitu kinachowezekana ili uliwe. Nabii mmoja wa Bwana anaitwa Daudi akasema, Bwana ni nuru yangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu. Walikula? Ndiyo yaliyokupata. Walikuwa wameandaa chapati, hamna. Waliandaa sherehe ili wewe uwe chapati, lakini wapi? Haleluya! Mungu amekubakiza kwa kusudi, na hilo kusudi lazima lijulikane kwako. Naomba msalimie wa kushoto, mwambie kusudi la Mungu kwangu lazima litimie, na msalimie na wa kulia. Wakati hayo yanatimia kwako, mwambie wakati hayo yanatimia kwako, mimi nitakuzidi mbele kidogo. Haleluya. Naomba ukae mtu wa Mungu. Hoja ambayo bado nitaendelea kuishikilia mpaka ieleweke, sema mpaka ieleweke. Ni mstari ule anaposema na vipofu wapate kuona tena. Uzuri wa nini? Wa macho. Mwanadamu katika yote akikosa macho amekosa fahari ya dunia, yani hawezi elewa dunia inaendaje. Maana hata kama hatasikia lakini akiona anakuangalia. Ndio maana watu wengine wanaonyesha kwa nini? Kwa vitendo, kwa sababu hawasikii. Lakini kama haoni, ni hatari sana. Lakini kama anaona, hata kama akielewi, ukimwonyesha tu hivyo anacheka. Hata mtoto akiona tu anakenua meno, hajui ni kitu gani. Hata kama unamletea moto hivyo anacheka. Uzuri wa macho. Sasa nasema na vipofu wapate kuona tena. Hasa tulishajifunza hivi, huko mwanzo walikuwa wanaona nini? Sasa hivi ni nini? Sasa tuko wakati wa sasa, wale wanaoona wanaona nini? Haleluya. Leo tuko kwenye kipengele kinachosema hao watu wakiisha kufunguliwa wataona nini? Hao watu hao ambao hawaoni, hivi wakishaona wanaonaga nini? Wao hivi wanaona nini? Nini wanaona? Kitu ambacho cha kwanza cha muhimu ambacho Mungu akishawafungua macho yao anawapa kuona kusudi la uumbaji wake. Kitu cha kwanza anawapeleka Mwanzo, Genesis, kitabu cha Mwanzo. Hapo ndipo anaanza nao. Kila anayemfungulia macho kuona, kitu cha kwanza anampelekea kuona nini kilikuwepo, nini kikatokea, nini sasa kipo na nini kitakuwepo. Kwa hiyo anampeleka kwanza Mwanzo, ilikuwaje? Ni kama mtoto akishazaliwa, kitu cha kwanza anachoona ni wazazi wake.
Na akishazaliwa, mtoto akizaliwa tu, wale wamama wapo hapo wananielewa. Mtoto akishazaliwa, akimaliza wiki moja, anajua harufu ya mama yake, hata kama macho yake hayajui kutambua kitu. Anze, huyu ni mama huyu. Haleluya. Huyu ni mama huyu. Anasikia harufu yake. Kwa hiyo akimaliza mwezi macho yanaanza kuangaza angaza. Akifika miezi mitatu ndo kabisa mtu yoyote atakayemchukua ambaye hahusiki na yeye anaanza kelele. Maana anajua sipo salama. Lakini akishamuona tu mama yake anajua niko salama. Kwa hiyo kitu cha kwanza mtu akishapewa kuona, akishafunguliwa, kitu cha kwanza anapelekwa moja kwa moja kunako usalama wake, anaonyeshwa uumbaji wa Mungu, kitabu cha Mwanzo. Haleluya. Anapelekwa mahali pa usalama wake. Kinasemaje kitabu cha Mwanzo? Tufungue. Kwa hiyo katika mambo yote hahangaiki na vitu vingi. Kitu cha kwanza anampeleka hapo. Anamuonyesha mwanzo kulikuwa na nini? Anamuonyesha mzazi wake ni nani? Huyo mtu huyu mzazi wake ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Mmepata? Haya tusome. Sema tena. Hapo mwanzo Mungu aliumba nini? Mbingu na nchi. Kwa kitu cha kwanza anayemuonyesha, anamuonyesha nani mmiliki wa dunia, nani mmiliki wa mbingu. Hiyo mbingu unayoiona nani mali yake? Hii dunia unaiona ni mali ya nani? Tuko pamoja eh? Yanawaingia. Kwa kitu cha kwanza anamuonyesha ownership, umiliki. Na mtoto yuko hivyo hivyo, akizaliwa kitu cha kwanza anaonyeshwa yeye ni mali ya nani. Haleluya. Yamewaingia? Yamewaingia. Kwa hiyo na akishajua huyu ndo mimi ni mali ya huyu mama. Tena saa zingine anajua kabisa hapa atadondoka, lakini anajiachia hivi, anajua utamshika tu. Yanawaingia. Mtoto saa zingine umemshika hivi, anarukaruka hivi, utafikiri yani saa zingine nilikuwa nashika wanangu wale, naona eti wanataka watoke mikononi mwangu. Sasa wewe nimekushika hapa juu, ukitoka hapa hapo chini miguu yenyewe haijafika. Lakini ana uhakika wa usalama. Kwa kitu cha kwanza mtu akishaona, akishafunguliwa, Mungu anampeleka moja kwa moja aone wapi upo usalama wake. Sawa? Cha pili anamuonyesha asili yake ni nini, ni nani, asili yake ni ipi. Cha tatu anamuonyesha yeye ni nani. Kwa kitabu kile cha Mwanzo anamuonyesha ndicho ambacho msingi wa yote. Kitabu cha Mwanzo. Anamalizia kitabu cha pili, mlango wa pili, anaenda na mlango wa tatu. Akishasoma hiyo milango mitatu imefuta, ameelewa huyu mtu ambaye nimemuokoa, huyu mtu ambaye nimemfungua, ameelewa usalama wake uko wapi, asili yake ni nini. Cha tatu anamuonyesha jambo hili. Sawa wapendwa, ni nini? Yeye ni nani? Akishajua yeye ni nani, cha nne anachomuonyesha hatari iko wapi. Haleluya. Hatari iko wapi? Kwa hiyo haya mambo manne ni ya msingi sana kwake. Cha nne atakachomuonyesha baada ya hatari, nini kitatokea akiingia kwenye hiyo hatari. Hicho ndicho cha tano. Anamuonyesha matokeo Ya usalama na matokeo ya hatari. Vyote anamuonyesha. Hiyo ndio kitu cha tano anachomuonyesha. Mambo mangapi? Matano. Kwa hiyo huyu mtu akishafunguliwa anamuonyesha katika maeneo matano ya msingi. Moja, sema Sema kwa sauti. Usalama wake. Kabla hajamuonyesha asili yake ni nini, kwanza lazima ana uhakika wa kuishi, ana uhakika wa kupona, anamuonyesha usalama wake uko wapi. Cha pili, anamuonyesha nini? Asili yake. Ye asili yake ni nini? Asili ya hivi vilivyoko ni nini? Asili ya vilivyoko. Cha tatu, anamuonyesha nini? Yeye ni nani? Akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu na sasa anamuonyesha yeye ni nani? Anamuonyesha yeye ni mtu ambaye ana me na ke, nukta. Sema amen. Kwa hiyo akimuona mtoto wa kike ajue ni sehemu yake, na mtoto wa kike akimuona wa kiume anasema hii ni sehemu yangu, nukta. Achana na wale wapumbavu ambao wamefika mahali wanasema sasa hivi hatuhitaji wa kiume, tutaoana sisi wenyewe wadada. Upumbavu mwingine. Na wale madume mengine ambayo yana akili kuliko nyani, wanaona kwamba okay, sasa sisi hatufanani na kile Mungu alifanya, tunafanana na kile hatari. Wanaamua kuwa hivyo. Kwa hiyo pale pale unajua kwamba hii ni nini, lakini Mungu anakupa asili, anakutambulisha we ni nani. We ni nani? Mtu ambaye una me na ke, nukta. Yaani uwe wa kike au wa kiume, ukamilifu wako uko katika me na nini na ke, nukta. Weka nukta nzito. Kwa hiyo alipoumba katika uumbaji wake, Mungu anasisitiza na kuhimiza asili yako ni nini. Haleluya. Nampenda Mungu kwa kuwa ananisikiliza. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mtu akishafunguliwa, sema mtu akishafunguliwa macho yake yakapata kuona, anaonyeshwa asili yake. Kwanza anaonyeshwa ni nini? Usalama wake, alafu asili yake. Cha pili, yeye ni nani? Cha tatu, hatari iko wapi? Cha tano, matunda yake au matokeo, si ndio? Ndio. Mambo mangapi haya? Wewe ukishaokoka na macho yako sasa yanaona, lazima haya mambo matano uyashike kwenye akili yako. Mungu ananionyesha nini? Usalama wangu uko wapi? Tuko pamoja? Mimi asili yangu ni nini? Sawa? Mimi ni nani? Hivi hatari kwangu mimi, katika mimi hatari, kama nitakutana na hatari inatoka wapi? Hiyo hatari ni ipi? Sawa jamani, eh? Cha tano, matunda ya hayo ni nini? Ukiingia kwenye hatari matunda yake ni nini? Ukiingia kwenye usalama ni hii. Yamekuingia? Kwa hiyo anauishi kwa kutazama hayo. Mangapi? Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa nini? Amesema ukikaa kwenye usalama, anasema utaishi milele. Ukiingia kwenye hatari utakufa na jehanamu ya nukta. Kwa hiyo anamuelekeza mambo mangapi? Matano ya muhimu sana. Usalama wako uko wapi? Asili yako wewe ni nani? Asili yako ni nini? Baada ya hapo ndo unaanza sasa kufunuliwa yajayo. Ili uweze kuikamilisha hoja hiyo, kuna mambo machache yaliyoko hapo ambaye anakufundisha kwa ajili ya hayo mambo mangapi? Matano.
Moja, Yeremia 10 mstari ule wa 23. Yeremia 10:23. Atusome. Bwana Yesu asifiwe. Soma tena. Sema tena. Twende pole pole. Anajua njia za mwanadamu haziko katika nini? Nafsi yake. Iko wapi? Ndio hapo sasa. Kwa hiyo yule ambaye amefunguliwa macho anaanza kujua njia yake hanayo yeye, yuko aliye na njia yake. Yanakuingia. Sasa usipomfahamu nani ana njia yako, ndio hapo unapotea. Kwa hiyo kitu cha kwanza anachofunguliwa yule mtu aliyefunguliwa macho, kitu cha kwanza anachoonyeshwa ni njia ya kupita. Haleluya. Ni nini? Njia ya kupita. Kwa hiyo anaonyeshwa njia ya kupita. Endelea mstari ule ule, amesemaje? Kuelekeza hatua zake haziko kwenye nini? Uwezo wa kibinadamu. Unapoinuka asubuhi unaweka njonga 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 njonga. Ah, yule jamaa anatembea kweli yule. Sikiliza, hata kama anatembea ti ti ti, kama kuna wamama wengine wana nyama nyingi, ti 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 ti. Usifikiri ndio anatembea. We, saa zingine ni kwamba tu ugali umemshibisha, yuko ti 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 ti. Pamoja na hayo haviko katika uwezo wake. Atikise tu, atikisa anavyotikisa. Usifikiri kuna wale ambao wamekauka hivi, usifikiri hawana chakula, wanacho chipsi, karanga, nini, kila kitu, nyama za kuchoma na za kukausha na kimoro. Lakini wapi na mbaraga, wapi? Wako tu. Na vingine vimekuwa vyembamba kama msumari. Pekatu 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 pekatu. Akirusha hivi mwili mzima, akirusha hivi mwili mzima, maana hakuna kitu cha kurusha. Usifikiri viko katika uweza wake. Angetamani mwingine, ndio maana siku hizi wanaweka na zile za kubandika, si ndio? Anatamani angekuwa atikise kama wewe. Na kuna mwingine anajaribu kupunguza, anafanya na mazoezi, kichi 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 kichi, anapunguza nyama, lakini akipunguza wiki moja, wiki moja imerudi tu, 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 tu. Anapunguza tena, maana wamemwambia, unajua siku hizi wanatakiwa watu wa English figure. Ah, mna. Anajaribu kuitafuta hiyo English, anakuta toka hapo mpaka kufika England mbali sana. Maana mpaka apande ndege na nauli hana. Kwa hiyo anakazana, lakini wapi? Haviko katika uweza wake. Mwangalie mwenzio. Ukishafunguliwa macho unaanza kuona haya mambo havyako kwenye uweza wako, sio ujanja. Wewe unafikiri wale wamama wengine hawataki vitambi, lakini kila akijaribu kupunguza, fanya na mazoezi, anaambia basi usile chipsi. Anaanza kukandika makande, akabadilisha na jina, badala ya kuita kanda anaita pure. Anafikiri ukiita pure ndo kande zinaondoka. Hamna, kande ni kande tu. Anajaribu, anavyoendelea kula makande, Hiyo hapo. Anze basi nitakuwa nafanya, mnaita nini, skin tight, wanachukua ile manini, wanachukua siku hizi na wanawake wana matatizo, wametengenezewa mipira ya kukandika tumbo. Anabana. Basi anahemea kwenye haviko kwenye uweza wake. Mwangalie mwenzio huko usoni, mwambie mpendwa, usijichoshe. Bila yeye kukuridhia hakuna kitu. Pasipo yeye kukuridhia hakuna kitu. Kwa hiyo wale ambao wanafunguliwa macho, kitu cha kwanza wanachoonyeshwa ni hicho, haviko katika uweza wako. Kuna watu wengine wakitembea wanatembea kwa madaha kweli bwana, wanatembea tu kwa madaha. Yani utafikiri anacheza muziki, ndio mwendo wake, ndio mwendo. Mwingine akijaribu kutembea kama anavyotembea akijaribu anakosea, anataka kuanguka. Kwa hiyo mwisho anafanya nini? Anaamua kupinda mgongo. Sasa we sio mamba, sawa? Wengine wanainua mabega hivi. Sasa wewe sio kanga wa kusema unataka kuruka, wewe sio mwewe. Ni hivi. Wadada we. Usifikiri saa zingine mwingine saa zingine na ujinga umo. Wanangwe, mwambie jirani yako kitu cha kwanza ambacho Mungu anakuongoza, macho yakishafunguliwa, anakuonyesha asili yako na anakuonyesha usalama uko wapi, na anakuonyesha we nani, we sio kabufu. Kwa hiyo ukishaona haupati tabu, hupati tabu. Unajua mimi naitwa Josephat Elias Mwingira, mwana wa kunyumba kwetu Songea Kumbaha, na napenda lidirili. Pika samaki sijui akaanga afanya nini, na mlenda pembeni. Pika utakachopika, lakini usiache. Wengine wameshakuzwa na liderere, wanafika hapo wanajifanya hawawezi kula liderere, mimi siwezi kula chini. We kwenu Dodoma mlikuwa mnakula nini? Kule Singida ulikuwa unakula nini wenyewe? Liderere. Eti wengine wanasema mimi siwezi kula ndizi, matoke, matoke. Mimi nakulaga chips, sijui nini. Sikiliza. Umekula ugali wa mtama wewe. Usijifanye mjanja hapa. Zile dagaa bichi zilikuwa zimekukuza hapa. Dagaa bichi, mama yako ndo anaziwa hizo. Sasa anasema mimi siwezi kununua eti dagaa bichi. Ndio ulizokulia wewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu anakuonyesha asili yako ni Mungu. Asili yako ya pili anakuonyesha mpaka wapi? Baba yako aliyekuzaa na mama yako. Anakuonyesha na asili ya chakula ulichokula na mazingira uliyokulia. Halafu unakumbuka usalama wako uko wapi. Haleluya. Gonga na jirani yako, mwambie mtu akifunguliwa hayo ni ya muhimu sana kwake. Ndipo tunaona Mithali 16 anamuonyesha mstari ule wa 4. Haya tusome.
Sema tena. Sema tena. Kwa hiyo mtu akishafunguliwa kitu hiki lazima kijue kwamba katika huko ulimwenguni tuliko kuna wadada wa kike na wa kiume, kuna watoto wa kike na wa kiume, kuna vijana wa kike na wa kiume, kuna wababa, kuna wamama, kuna watu wazima wa kike na wa kiume. Lakini hao watu ninaoona huku juu ya dunia wakitembea wako kwenye makundi mangapi? Mawili. Kuna wengine kwa ajili ya ubaya. Sasa Mungu anakufunulia huyu, pamoja na kwamba unamwona wewe ni jirani yako, kaa mbali. Haleluya. Kwa hiyo anakufunulia, anakupa kuona. Okay, amesema Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, sio kwa kusudi lako wewe. Kwa hiyo unatakiwa kujua hivi katika hili kusudi la Mungu ni nini? Hivi huyu mwanaume ananikimbiza namna hii, kusudi lake ni nini? Kusudi lake ni nini? Hivi huyu kijana anayeniambia ananipenda, hivi kusudi lake ni nini hasa? Mungu ana mpango gani na huyu? Hivi kweli mimi ni mke wake kweli, au anataka kunichanganya changanya tu? Sasa usipoelewa unajikuta umeshaning'inia hapo, lakini alinipenda mwenyewe, sasa ameniacha. Hukutaka kuangalia kusudi la Mungu kwa huyo mtu. Lazima ujue kusudi la Mungu kwa huyo mtu ni lipi. Mimi nilipojua kusudi la Mungu kwa Eliakunda nikakubali. Haleluya. Awe mke wangu. Na yeye alipoona moyoni mwake kusudi la Mungu kwangu mimi, akaona huyu sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri kabla ninyi mabinti oye, mabinti oye, kabla hujasema ndio kwa kijana, ni vizuri ujue kusudi la hiyo suruali ni ipi. Umenielewa? Na ninyi vijana oye, bwana, lazima mjue hiyo gauni unayotaka kuioa kusudi lake ni nini. Mungu ana kusudi gani na huyo? Usipoelewa Mungu ana kusudi gani na huyo, wewe ukafurahia suruali na zawadi anazokupa. Kwa kusudi la Mungu ni lipi kwa huyo? Maana Mungu amefanya kila jambo kwa kusudi lake. Tunaenda Mhubiri 3:1. Mhubiri 3:1. Haya yote yanawekwa bayana kwa huyu mtu ambaye amekubali. Amekubali. Amekubali nini? Kufunguliwa macho yake. Kwa hiyo Mungu anamfunulia siri. Mhubiri 3:1. Kwa hiyo anamwelekeza hatua kwa hatua, anatakiwa ajue nini, anatakiwa aelewe nini, anatakiwa aelekee wapi. Haya, tusome pamoja. Sema tena. Kwa kila jambo lina nini? Kusudi. Sawa jamani, kuna majira yake. Kwa hiyo mtu aliyefunguliwa macho lazima anajulishwa na Mungu. Anaona haya majira ni ya kujaribiwa kwangu, haya majira ni ya kupita kwangu, haya majira ni ya kiangazi kwangu, haya majira ni ya masika kwangu. Amen. Haya majira ni ya nini? Maana yeye amesema katika kitabu chake kile cha Mwanzo mlango ule wa 7, wa 8 na wa 9, ameelezea juu ya nini? Akisema majira ya kupanda na kuvuna hayatabadilika. Majira ya kiangazi na masika hayatabadilika. Majira ya jua na majira ya baridi hayatabadilika. Kwa hiyo wewe lazima ujue, madamu amesema hayatabadilika, kwa hiyo lazima nijue huu ni wakati wa nini. Haleluya. Kwa hiyo akiwa wakati wa kuvuna, anajua kuna wakati wa nini? Wa kupanda. Kwa hiyo anajua namna ya kupanda, wakati gani apande na wakati gani angoje kuvuna. Haleluya. Kwa hiyo anajua kabisa. Mtu aliyefunguliwa macho haishi kama wajinga. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? Ya mbingu. Kwa hiyo mtu aliyefunguliwa macho anajua majira na kusudi la hayo majira. Andika hivyo. Kila aliyefunguliwa macho huyajua majira na nyakati au wakati, na pia anajua huo wakati na hayo majira ni ya nini. Kwa hiyo anajua kusudi la hayo majira. Kwa baba wewe, kuna saa kila unachosema mkeo anakataa, kila ukisema anakataa. Usianze kumnasa kofi. Nenda kwenye majira haya, majira ya nini kwake? Ni vizuri sana kufahamu wa mama, kuna majira wanakasirika bila sababu. Sasa okay. Hujagombana naye lakini amekasirika tu. Sasa jifunze majira haya ni yepi. Nukta. Mmeelewa? Mimi naendelea na somo. Anagombana na nani unashindwa kuelewa? Mhubiri 7:13. Mungu anamfunulia hayo yote apate kuyajua. Amen. Wow. Dakika nazo zinanikimbia. 7:13. Mmepata? Wow. Ehe, tusome. Sema tena. Tafakari vema kazi yake Mungu, kwa sababu ni nani awezaye kukinyosha kitu kile alichokipotosha yeye? Kwa hiyo wakati wote mtu aliyefunguliwa macho anaonyeshwa hivi, huyu mtu hicho anachofanya nani kampotosha? Halo. Halo. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza. Wacha leo ninyamazie hapo, tutaendelea wiki ijayo kuelezea somo nzuri. Mwenzangu, gonga na jirani yako, mwambie wewe mkalimani. Haleluya. Anamuonyesha kabisa. Anamuonyesha hiki wewe kimepotoshwa pale na pale na pale. Usipojua nani kakipotosha, huwezi kukirekebisha vile inavyopasa kiwe. Na bahati nzuri sana mimi nimeletewa wale watu walioshindikana. Kila mtu ana historia yake hapa. Simama kwa miguu yako, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Wow! Oh, hallelujah!
Moyo uwe na subira, moyo subiri kwa Bwana.